Nikukaribishe sana mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi hivi vya maonyesho ya Sabasaba, vipindi vya Sabasaba Special, vipindi ambavyo tumekuwa tukikuletea kuanzia pale maonyesho haya yalipofunguliwa rasmi, na tutakuwepo katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa saba. Jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi kwa siku ya leo nikukaribishe, kama ambavyo unaweza kuona watu ni wengi wanaitikia kuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali. Basi kaa na sisi na wewe kupitia kipindi hichi uweze kufaidi maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa. Karibu sana. Mtazamaji unaifuatilia kipindi hichi cha Sabasaba Special hivi sasa, basi tupo ndani ya banda la TIRA. Hawa ni mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania, na hivi sasa basi tunazungumza na mwenyeji wetu ambaye yeye anaenda kutuambia katika maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba, wao wanataka Watanzania wafahamu vitu gani vya msingi vinavyohusu bima vinawahusu wao. Karibu sana, jitambulishe kwa majina.
Asante sana kwa jina, naitwa Oyuke Faustin, ni afisa uhusiano wa Mamlaka ya Bima Tanzania. Ni mamlaka ambayo imepewa majukumu ya kusimamia sekta ya bima nchini na kampuni zote za bima. Kwa hiyo kwa shughuli zote za bima Tanzania ambazo wananchi wanazipata kwa kibali cha Mamlaka ya Bima kwa mujibu wa sheria.
Labda ambapo jikite ndani kidogo, tunapozungumzia utofauti wa bima kubwa na bima ndogo. Hapo kidogo Watanzania waga wanachanganyikiwa, wanaona ilimradi nina bima basi niko salama. Wape utofauti wa ndani zaidi.
Kwa mujibu wa sheria ya bima na sheria ya usalama barabarani, kwanza bima ya muhimu kuwa barabarani ni bima ndogo ambayo ni karibu nchi zote. Huwezi kutumia barabara za umma bila kuwa, huwezi kutumia barabara za umma ukiwa na chombo cha moto bila ya kuwa na aina hiyo ya bima. Na hiyo aina ya bima ambayo tunaita ni bima ndogo imegawanyika katika maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza ni bima ndogo peke yake, yani third party only, ambayo yenyewe inakinga majanga ambayo chombo cha moto kitasababisha kwa watu wengine, kitasababishwa kwa mali za mtu mwingine ama kudhuru mazingira. Kwa hiyo mtu akikata ya namna hiyo hatokingwa yeye na chombo chake. Lakini vile vile kuna nyingine ambayo tunaita ni third party fire and theft, ambayo ni kwamba ni bima ndogo ambayo inajumuisha mtu wa tatu ambaye hayuko katika mkataba wa bima, inajumuisha wizi ukitokea kwenye chombo hicho cha moto ama wizi wa chombo cha moto chenyewe, ama unajumuisha janga la moto likitokea katika chombo. Unajua vyombo vya moto wakati mwingine vinaungua. Kwa hiyo hizi bima mbili, hiyo bima ndogo inakuwa na muktadha huo. Lakini vile vile kuna nyingine inaitwa ordinance ambayo Tanzania sana sasa hivi hatuitumii. Lakini sasa hivi bima ndogo tunatumia hizo mbili. Third party only. Kwa hiyo mwananchi anaweza kusema bwana, mimi nakata bima ndogo tu. Mimi ni dereva mzuri, sitaibiwa, halitaungua moto. Kwa hiyo mimi nakata bima ndogo tu. Jambo ambalo kiuhalisia si sahihi, lakini kwa sheria anaruhusiwa. Na kuna hiyo ambayo nimesema anakata bima ya mtu wa tatu, anakata bima dhidi ya moto, anakata bima dhidi ya chombo chake kikiibiwa. Hizo ndio bima ndogo. Lakini bima kubwa maana yake ni kwamba kwa Kiingereza tunaita comprehensive. Maana yake ni kwamba inakinga majanga kikamilifu kulingana na matakwa ya mteja. Kwa hiyo mteja wa bima akienda katika kampuni lolote ya bima ambayo linatoa, tumelisajili na linatoa bima hizo, akaomba bima kubwa ya chombo cha moto, atashauriwa, bwana wewe chombo chako kina thamani hii na utakata kwa kiasi hiki na utakinga 1 2 3. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunasema kwamba ukikata bima sahihi kwa janga sahihi, fidia yake inakuwa ni rahisi na vile vile unaweza ukahudumiwa kwa haraka bila kuwa na wasiwasi wowote.
Labda hebu tumia nafasi hii basi kuwakaribisha Watanzania na wadau wenu wote wa masuala ya bima waweze kupita kwenu.
Mimi niendelee tu kuwakaribisha Watanzania wote waje katika banda la Kilimanjaro, hivi viwanja vya Sabasaba, na akija hapa atapata huduma zifuatazo. Kwanza, ataonana na kampuni zote za bima zilizosajiliwa Tanzania ambazo mamlaka imezisajili. Pili, atapata elimu ya bima ambayo anaweza kupata katika muktadha mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, utapewa elimu ya bima kama ambavyo tunatoa kama mamlaka, lakini vile vile utapewa elimu ya bima na kampuni za bima zenyewe kwamba bwana, unapokata bima hii maana yake ni nini? Unapopata janga maana yake ni nini? Na kwetu sisi anapokuja tunamueleza unapokuwa umekata bima unakingwaje, unalindwaje na unawezaje kupata huduma hizo. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, vile vile tuna uwezo, mwananchi anaweza kuja kupata fursa zilizopo katika sekta ya bima akija kwenye banda hili. Tuna fursa nyingi katika sekta ya bima. Kuna fursa za kitaaluma, kuna fursa za kufanya biashara, kuna watu wanaweza kuwa mawakala wa bima, Kuna watu wanaweza kuwa na kampuni za bima, kuna watu wanaweza kuwa na madalali wa bima, kuna watu wanaweza kuwa ni wathaminisha hasara na wakaguzi. Kwa hiyo wananchi waje katika banda la Kilimanjaro, ni banda lote hili, kampuni zote za bima ziko hapa. Waje wajifunze, waje waone fursa na vile vile waone namna gani wanaweza wakajikinga kijamii na kiuchumi. Nasema kijamii na kiuchumi kwa sababu sekta ya bima kazi yake ni kukinga jamii na inakukinga katika uchumi na inakukinga kijamii.
Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sisi Ndalini Media Solution kwa siku ya leo hatuna tena la ziada. Kwa kipindi kingine tena tukutane kwa siku ya kesho, lakini kama umekikosa kipindi hichi au umekikuta kipo mwishoni, basi ingia kwenye YouTube channel yetu, utakutana na vipindi vyote kuanzia kipindi cha kwanza, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka pale tarehe 13 ambapo maonyesho haya yatafungwa rasmi.